Shinyanga tunao shughuli kuu za kibiashara au za kiuchumi. Tumesikia habari za kilimo, kuna shughuli za madini, kuna shughuli za usafirishaji, lakini kuna biashara za aina mbalimbali kama za viwanda. Wale ambao wanataka kuwekeza, kuna nafuu kubwa sana imetolewa hasa kupitia sheria ya fedha ya mwaka huu 2017 ambayo inatoa nafuu ya kutolipa VAT au kodi ya ongezeko la thamani kwa yule anayetaka kuwekeza katika kiwanda, kwa zile capital goods ambazo anaziingiza hutolipia VAT. Kwa hiyo kuna nafuu upande huo. Sio kila siku tu sisi TRA tunakuja kukusanya, lakini wakati mwingine serikali imeweka nafuu uweze kuwekeza kwa gharama nafuu bila kuingia gharama kubwa. Kwa hiyo unapata nafuu kwa upande huo. Kuna wanataka kuwekeza katika vifaa vya hospitalini na nadhani tumesikia hapa, kuna nafuu pia upande huo, kuna gharama ambazo hutolipa kutokana na uwekezaji huo. Lakini vile vile wale ambao kwenye kilimo, inputs kama tractor na inputs zingine za kilimo pia zina nafuu ya kodi unapoingiza ndani ya nchi. Lakini pia mwasilishaji aliyepita amezungumzia kupeleka bidhaa nchi jirani, exports. Ukiwekeza kwa ajili ya kuzalisha ili uweze kupeleka nje, kuna unafuu hapo, haulipi kodi katika bidhaa hizo. Najua tumekuwa na changamoto katika ukanda wa Ziwa, tuko katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, kuna biashara kubwa sana inafanyika katika ziwa letu Victoria na kule ziwa Tanganyika, kwa bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda nchi jirani na kuna bidhaa zinazotoka kule kuja hapa kwetu. Bado watu wanaendelea kufanya magendo kwa bidhaa ambazo huhitaji kufanya magendo, kwa sababu uko ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Ni swala kwenda katika ofisi yetu, katika ofisi husika, ukapewa mwongozo na maelekezo ili uingize bidhaa hizo bila kulipia kodi. Hazilipiwi kodi, swala tu la kuthibitisha kwamba bidhaa hii imezalishwa nchi fulani, imezalishwa nchi fulani. Halikadhalika bidhaa zinazotoka Tanzania kwenda nchi jirani hazitolipiwa kodi kama ni nchi ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huhitaji kutumia mbinu ambazo zitakuletea matatizo, kwa sababu bidhaa ikikamatwa, hiyo bidhaa itataifishwa na mtaji wako utakatika. Hizo zote ni fursa.